Hatimaye serikali ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron yaanguka baada ya Waziri Mkuu Bayrou kujiuzulu. Waziri Mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou anatarajiwa kuwasilisha rasmi barua ya kujiuzulu kwake kwa Rais Emmanuel Macron baada ya serikali yake kuangushwa kwa kura ya kutokuwa na imani bungeni. Waziri Mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou amepoteza kura ya imani aliyoiitisha mwenyewe bungeni kufuatia mkwamo wa kisiasa kuhusu bajeti ya kubana matumizi. Hali ya uchumi katika taifa hilo la Ulaya bado ni mbaya, na wakati huu Bayrou anapoteza kura hiyo mnamo siku ya Jumatatu usiku kwa kishindo baada ya wabunge 364 kumpinga dhidi ya kura 194 waliomuunga mkono na kumwacha Emmanuel Macron akikabiliwa na shinikizo la kuteua waziri mkuu mpya wa saba katika kipindi cha urais wake ili kuzuia mgogoro wa kifedha na kisiasa, huku Ufaransa ikiingia katika hali ya sintofahamu. Hali hiyo imeongeza wasiwasi wa wawekezaji baada ya gharama za mikopo ya Ufaransa kupanda juu ya zile za Italia, na wachambuzi wanasema Macron atalazimika kufanya maamuzi ya haraka kuepusha mkwamo wa kikatiba wa kuyumbisha masoko. Hali ya uchumi katika taifa hilo inazidi kuwa mbaya. Hii ni baada ya bunge kutathmini hali ya uchumi wa taifa hilo. Mnamo Jumatatu, bunge limemwondoa madarakani Waziri Mkuu Francois Bayrou baada ya kukaa madarakani kwa miezi 9 tu na kumwacha Rais Emmanuel Macron akiharakisha kumtafuta mrithi wake. Bayrou amekuwa waziri mkuu wa kwanza katika historia ya Ufaransa ya miaka ya karibuni kuondolewa madarakani kwa kura ya imani baada ya kura kutokuwa na imani naye. Ofisi ya Rais wa Ufaransa imesema katika taarifa yake kwamba Emmanuel Macron amezingatia matokeo na kusema atamtaja waziri mkuu mpya katika siku zijazo na kufikisha mwisho uvumi uliobaki kwamba rais badala yake anaweza kuitisha uchaguzi wa mapema. Bayrou ni waziri mkuu wa sita chini ya Macron tangu kuchaguliwa kwake mnamo mwaka 2017, lakini wa tano tangu 2022, na kuondolewa kwa Bayrou kuna mwacha mkuu huyo wa taifa la Ufaransa kuwa na mtihani mpya wa ndani ya nchi unaomuumiza kichwa katika wakati anapoongoza juhudi za kidiplomasia kuhusu vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Wachambuzi wa mambo wanasema hali ya uchumi katika taifa hilo umesababisha kuanguka kwa mawaziri wakuu, na wanasema hatimaye nchi hiyo huenda ikaingia katika machafuko ya kutaka kumwondoa Rais Emmanuel Macron kutokana na namna ambavyo serikali yake inashindwa kutengeneza njia za kuweza kuibua uchumi. Na hata katika siku za hivi karibuni kumekuwa na makundi ya waandamanaji wakipinga kile kinachofanywa na Ufaransa katika kushajihisha vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Ufaransa ipo katika mtikisiko, ni mbaya kiasi gani wakati huu? Bayrou ambaye amehatarisha maisha yake kutokana na kura ya imani iliyopigwa mnamo Jumatatu, suala linalohusu ni mpango wa kubana matumizi wenye thamani ya euro bilioni 44 unaokusudiwa kupunguza nakisi ya Ufaransa kutoka asilimia 5.4 ya pato la taifa mwaka huu 2025 hadi asilimia 4.6 mwaka wa 2026 chini ya sheria za kifedha za EU. Kiwango rasmi ni asilimia 3, lakini mpango huo unajumuisha kupunguza likizo za umma na kuongeza michango ya afya. Umezua hasira nchini humo. Vyama vya wafanyakazi vinatajwa kwamba huenda vikafanya migomo, lakini pia kufanya maandamano, huku vyama vya upinzani kutoka mrengo wa kushoto hadi kulia kabisa vimeahidi kuhakikisha serikali hiyo lazima ihakikishe inajali wananchi wake, huku serikali ikiwa tayari katika watu wachache. Ni wachache mjini Paris wanaoamini kuwa ataweza kuendelea. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anashindwa kuiokoa Ufaransa wakati huu wa hali mbaya ya kiuchumi katika bara zima la Ulaya. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba rais huyo alionywa miaka mingi, hasa baada ya kuanza kwa vita kati ya Urusi na Ukraine, kwamba hali ya uchumi katika nchi hiyo itayumba na kwamba kuendelea kuifadhili Ukraine kutasababisha taifa hilo kuyumba kiuchumi, na hata wakati huu nchi hiyo inakosa fedha kwa ajili ya raia wake na kwamba fedha nyingi imetumika dhidi ya vita huko nchini Ukraine. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.